Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu mahali hapa, karibu Bwana kwenye ibada ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Esta zinazizungumzia sheria, zinazungumzia sheria na historia ambazo bado wana wa Israeli walikuwa wakiziishi na wakitumikia chini ya tawala za kifalme. Na mstari ule sura ile ya kwanza wa kitabu cha Esta inaanza na historia ya kuonesha mfalme Ahasuero alikuwa ndio miongoni mwa wafalme waliomiliki majimbo mengi, aliyekuwa akimiliki bara la Hindi, akimiliki na majimbo 100 na zaidi, na alipokuwa akizimiliki hizo ni habari za mfalme na vyeo vyake. Lakini mimi leo nataka nikufundishe kwa dakika chache, sitachukua dakika nyingi, hata 15, Roho Mtakatifu aniongoze. Naenda kufundisha kwa habari ya muhuri na chapa za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Muhuri ni nini na chapa ni nini? Wakristo wengi tunaishi katika tamaduni za kuabudu na za kuishi katika hali ya Ukristo, hatujui alama hizi zinatumika vipi ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili. Hasa mimi nazielezea kwa habari ya ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni nini? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao hauna uwezo wa kuona kwa macho ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo ukisoma ile sura ya 6 na 22 na ile kitabu cha Mathayo ile ile 2:7 inaelezea kwa habari ya mtu hawezi kunena mambo yasiyopasa moyo wake. Mtu hawezi kufanya vitu ambavyo moyoni mwake asili haipo. Mtu hawezi akafanya jambo lolote la hatua ya kimafanikio kama asili yake haipo. Na chanzo cha mafanikio ni ibada. Chanzo cha mafanikio ni madhabahu. Hivyo chanzo cha maisha yako ni ulimwengu wa kiroho, na huu ulimwengu wa kiroho una alama mbili, alama za muhuri na alama hizi za chapa. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni alama ambazo tunakwenda kuzielezea kwa dakika chache. Wakati mfalme Ahasuero amewaita wale maliwali. Maliwali ni watu gani? Ni wale viongozi waliokuwa wako karibu wakimshauri mfalme kwa taratibu na njia baadhi azitumie kwa ajili ya kuiendeleza ufalme. Pamoja na maakida. Maakida walikuwa ni wale vibarua vibaraka waliokuwa wakiagizwa mahala wapeleke ujumbe kwa ajili ya makusudio ya kuipa faida ufalme. Kwa hiyo akawaita wale maakida baada ya Mordekai aliyekuwa mjomba wa Esta, baada ya Esta kufanya maombi ya muda mrefu akitafuta tafuta habari za kuwaokoa Wayahudi, zikamfikia mfalme Ahasuero, ambazo Hamani pamoja na Ahasuero walikuwa husiani, lakini huyu Ahasuero akawaita maakida akaambia, andikeni nyaraka, andikeni habari mzipeleke katika haya majimbo 100 kwamba Wayahudi wauawe, Wayahudi wasiishi, Wakristo wauawe, tamaduni za kidini za Kiyahudi zife. Kwa hiyo wakaitwa wale maakida wakaandika, lakini ilikuwa desturi kwamba hawawezi wakaelewa mwandiko kwamba wameandikiwa wauawe kama hakuna muhuri wa mfalme mkuu, maana wangetumia alama ya Haman. Haman alikuwa ni mfalme mdogo, hana uwezo wa kuiandikia dunia tu wawe. Kwa hiyo Ahasuero, kwa mfano mfalme wa Amerika ndio mfalme anaongoza dunia, asimame na dola ya Rumi aandike kwamba Tanzania Assemblies of God PS Upendo wauawe. Kwa hiyo alikuwa hana mamlaka, lakini Ahasuero akawaita maakida zake, akaita viongozi wa madini, akaita viongozi wa dini. Tuassume kama ingetokea kama dini la Kiislamu na la Kristo, wawaite wale viongozi waandike jumbe kwa madini zao, waandike chini majina kwa madhehebu yao, waandikiwe waumini wao wauawe kwa sababu wanaabudu Mungu asio wa kweli. Kwa hiyo angeagiza waandike, wasingekuwa na ubishi huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakaandika zile nyaraka na ujumbe wazipeleke kwenye yale majimbo, na yale majimbo, katika yale majimbo tunapata jimbo la kabila la wana wa Israeli waliokuwa kwa Yuda, wameandikiwa uawe. Esta anapata nyaraka hizo, na alikuwa hana uwezo kwa sababu muhuri umetiwa. Huwezi ukabadilisha kauli iliyotiwa muhuri. Muhuri na alama za kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa. Mimi Ni rungu na silaha la Bwana la vita. Kwa mimi nitaangamiza, nitakataa, nitaharibu, kwa sababu maneno ya Mungu yameshatiwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe. Ulimwengu wa roho kuna mihuri. Ikiandikwa usiolewe, muhuri ukawekwa, hakuna kubisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili, Samueli wa Kwanza na Samueli wa Pili, mitume na manabii walikuwa wanaishi kwa kutoa kafara, sadaka, ili Mungu afanyaje? Atie muhuri, wapate amani na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Esther anapokea hizi nyaraka, yani kwa jimbo lake zilikuwa ni chache, ameandikiwa uawe, wauawe, na alikuwa hana uwezo wa kukataa kwa sababu ameona muhuri wa mfalme wa dunia ile. Alikuwa na uwezo wa kwenda kumwambia Hamani, tunaomba uzuie. Hapana. Palikuwepo na mfalme ambaye akiongea marais wote wanafuata, si ndio? Labda nikukumbushe, makanisa yote yako chini ya dola, nchi zote ziko chini ya dola na ufalme fulani. Kwa hiyo ikienda kinyume ile nchi, aidha iuzwe au wale wananchi wasipate manufaa yoyote, inufaike ile, kwa sababu kuna mihuri na saini ziliwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Tangu nikiwa kijana hata nimekuwa mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuomba mikate barabarani. Mihuri zinatumika kukusainisha wewe kwa habari ya tukio fulani. Yaani maana ya muhuri ni michoro ambazo zinamaanisha falme, miliki, ukoo, jamii fulani. Hivi sisi tunaelewa vizuri? Ukitaka kwenda kupata kazi, sipana kuwepo na cheti eh? Kile cheti unapokea udaktari, ualimu bila kile kimuhuri kwamba huyu mtu mkurugenzi wa elimu fulani amesaini, ametia muhuri wake kwamba huyu amefuzu kuwa mwalimu sekta fulani, si ndio? Bila ule muhuri unakuwa mwalimu, hata usome uwe na PhD. Mfano mzuri, Luka. Luka alikuwa msomi miongoni mwa watumishi wa Mungu walioandika Biblia. Luka alikuwa msomi, lakini hana cheti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile kilikuwa ni kitendo cha kumuonesha kwamba hana uwezo wa kumiliki taifa au kuongoza watu bila kuruhusiwa na mfalme fulani. Nataka kuzungumza nini kwenye habari ya muhuri? Chochote ukifanyacho kimesainiwa na kutiwa muhuri ili ukipate ulimwengu wa roho. Ili ukipate ulimwengu wa roho kimesainiwa. Bwana asifiwe sana. Alama ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema sitatumia muda mrefu. Alama au chapa. Nimezungumzia habari ya muhuri na chapa za kiroho. Sasa chapa ni nini? Chapa ni alama inayokutambulisha wewe ni nani, inayokutambulisha wewe unafanya nini, inayokujulisha wewe utakiwa kufanya nini. Alama, chapa. Shule ya msingi kwanza darasa la 5 umefundishwa alama za uandishi. Ukikutana na kale ka mkato, ni alama inaonyesha orodhesha nini vitu. Mama kanunua marage na nini, na kwa kuitoa na inatakiwa alama ya mkato mkato itumike. Ili kumaliza maelezo yako inatakiwa utumie alama ya kituo, si ndio? Nukta itumike pale ili iwe mwisho wa kuongea kwako. Kwa hiyo na hizo alama hutumika ulimwengu wa roho, kwamba nukta huwezi kuendelea. Nukta unatakiwa uongeze vitu. Nukta inatakiwa uvibane viwe vyako, mabano inatakiwa viwe vyako. Nukta ushangae watu. Nukta uwaulize watu njia kupasayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wale Waisraeli wanaambiwa simameni mkaulize, kwa sababu kuna alama ya kiulizo. Bwana asifiwe. Sasa nimekuelekeza maana ya muhuri na maana ya chapa zinavyotumika. Bwana asifiwe. Mfalme ameandika pia si upendo wajengewe nyumba ya kumwabudia Mungu ya milioni 100. Pale mbele ameweka nukta, muhuri, na nakubisha imetoka hii wizara kuu. Na nakubisha zinatawala kumiliki falme ya kimungu na falme ya kishetani, na miongoni mwa hizo falme alama zote wanatumia. Bwana Yesu asifiwe. Alama hizo zote zinatumiwa na hawa watu na hizi miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo 4:12 hadi 15. Mimi sitaki niwachoshe kwenye kusoma kwa sababu muda wangu umeisha.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 12 hadi 15. Bwana Yesu asifiwe.
Tasoma kama ilivyoandikwa.
Hebu nisomee.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 12 nasema,
Ndio.
utakapolima ardhi haitakupa mazao yake,
Mtakapolima mazao katika hiyo ardhi haitakupa hayo mazao.
utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani.
Utakuwa mtu wa kukosekana kosekana hapa duniani.
Kaini akamwambia Bwana,
Kaini akamwambia Mungu,
adhabu yangu imenitulia kubwa,
hii adhabu pamoja ni wewe Mungu, lakini ni kubwa, haiwezi kubebeka.
haichukuani. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi,
Jionee mwenyewe Mungu, umenifukuza kwenye hii uso wa dunia,
nitastirika mbali na uso wako,
nitajifichia mbali na huo uso wako,
nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao.
nami nitakuwa mtoro, mtu wa kutangatanga.
Hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Hebu twende. Kila atakayeniona ataniua, kila atakayeniona atanidharau, kila atakayeniona hatanikaribisha. Endelea.
Kwa sababu hiyo,
Kwa sababu hiyo,
yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga.
ishia hapo. Kaini amemuua Habili, ni ndugu yake. Pamoja na amemuua Habili, ilikuwa ni uchoyo wa madaraka ndiye ikampelekea amuue ndugu yake. Ilikuwa ni kutafuta CV kwa yule ndugu yake, babake, ajitafutie umaarufu. Akaona njia pekee ya kunusurika mimi ni nimuue ndugu yangu kwa sababu ni mwaminifu. Alipofanya hivyo, ile damu ililia mbele za Mungu kwa sababu yule mtu alikuwa hana hatia. Bwana asifiwe. Alipokufa, mazungumzo yakatokea kati ya Mungu na huyu Kaini, akamwambia, kwa sababu umeyafanya haya, umeniulia mwanangu. Yaani ni sasa ulimwengu wa roho na wa giza vinabishana. Kwa sababu nilibishana mwanangu na umemuua, utakuwa wa kutangatanga. Utaenda Dar es Salaam utafute kazi upati, na ukipata kazi upati pesa. Utaenda mkoa fulani upati, utaenda wapi upati, utazaa watakufa, utatunga mimba itaporomoka. Kwa hiyo utakuwa wa kutangatanga. Akasema sasa mimi nitakuwa sina ukoo, sina familia, mbona adhabu ni kali? Naomba basi pamoja nitajifichia mbali na huo uso wako, watu watakapokuwa wakiniona mimi wataniua. Siwezi nikapata kazi bila kuwa na marafiki, siwezi nikazaa bila kuwa na mke, siwezi kufanya hivi bila hivi. Alipotambua hilo, Mungu akamwambia sasa, atakayekuona wewe hata kuua, atakayekuona wewe hata kuua, kwa sababu ya hii alama. Akamwekea alama kwenye kipaji cha uso. Ulimwengu wa roho utakapomuona usimuue, asikutukane, sababu una alama. Paulo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume imeandikwa, mtu asinitabishe, kwa maana mwilini mwangu nazitoa chapa za Yesu Kristo. Yaani mtu asinidharau dharau, asinichukulie hize, kwa sababu nime chapa za Yesu Kristo. Chapa ni alama. Hii chapter ni Kiingereza tu, kwa Kiswahili alama. Nimezichukua alama za Yesu Kristo. Ukiniona usinitabishe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naongea na kijana aliye hapa. Hivi ni vitu ambavyo unatakiwa vichukue na kuviamini, vinaweza vikasaidia maisha yako. Wanaotafuta na kufanya kazi tupo wengi, lakini tunaofanikiwa ni wachache. Wanaoinuliwa ni wachache, si tuko bado hatujainuliwa. Wanaochumbia ni wengi, lakini sio wanaooa na kuolewa. Sababu ya chapa na alama hatuzitumii kwenye maombi. Maombi yako ya kuanzia mwanzo hadi mwisho hakuna andiko mlilolitumia. Umeanza sasa, piga mashetani, piga mashetani. Wakikuuliza, maana wanamuuliza, we Mungu wako ni upi? We Mungu wako ni upi? Sawa, unatupiga. Mungu wako ni upi? Hata hujui ameandikwa wapi. Imeandikwa Mungu wangu ni moto ulao, kwa sababu ya chapa na hizo alama ulizonazo. Kitabu cha Galatia, zile silaha, kwa mfano mtu akija hapa akatoa lichoro la upanga akakaita katoto, huu ni nini? Kanasemaje? Kwa sababu kuna alama au mchoro wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama hajui. Sasa destination yangu ni ipi hapa? Tunaishi maisha haya yote, Lakini shetani ametuafutia ukuta ambao hatutakuwa na uwezo wa kuuchomoa huo ukuta. Zinakuja zama kama una alama huuzi, hununui, hujengi, huajiliwi kama una hiyo alama. Nazizungumza hizi alama kwa sababu ni siku za mwisho. Sizungumzii mafanikio hapa, sizungumzii kuinuliwa, nazungumzia alama na mihuri za kiroho zinatafasiriwa ulimwengu wa mwili kutoka kule. Bwana Yesu asifiwe. Fungua kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 na ule mstari wa 16.
Soma kama ilivyoandikwa.
Ndio
Kitabu cha Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 16 mpaka 18.
mpaka 18. Ya.
Neno la Mungu linasema,
Ndio.
naye awafanya wote wadogo kwa narudia, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa utumwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tarudia, naye awafanya wote wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, na walio huru kwa utumwa, tiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Ya. Ya. Ndio. Ya 17.
Tena
Kwamba
mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndio.
Hapa ndipo penye hekima yenye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666.
Bwana, kitabu cha Ufunuo, hao waandishi na wanatheolojia wanazungumzia kwamba Yohana alikiandika hichi kitabu wakati akiwa na mateso, amekatazwa asihubiri Injili. Wakamtupa kwenye kisiwa cha Patmo asihubiri Injili. Wakati anaandika, wakawa wanamuona anaendeleza kuizihubiri habari njema za huyu Yesu, wakamkata mikono. Bwana Yesu asifiwe. Katika hayo hayo mateso, kile kisiwa cha Patmo, wasomi wanaelewa kwamba ni kisiwa kinachoongoza kwa baridi. Bwana Yesu asifiwe. Kinaongoza kwa baridi kali, lakini kakatwa mikono asihubiri Injili. Wakati anaendelea kuandika, sura ya 13 inaonyesha sura ya mnyama atakayetokea kwa maono yaliyohubiriwa na Ezekieli, atakayetokea mwenye sura kama ya dubu, mwenye miguu kama ya chui. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye mapembe saba. Huyu mnyama atakayetokea katika falme la Amerika, atakayesimamishwa na huyu mnyama atampatia ufalme, atapewa ufalme kutoka kwa joka shetani ibilisi, ambaye nguvu zake zitatolewa baharini. Atakapotolewa baharini, lengo ni kumkufuru Mungu siku hizo. Lengo ni kumkufuru Mungu, watu wasijue imani ya kweli, watu wasimjue Mungu wa kweli, waamini mafanikio na vipato kuliko kumjua Mungu. Kwa hiyo, kwa sababu ya hayo sasa, kwa sababu ya hayo akaona naye amepewa kuwadanganya wanadamu wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa masikini watakuwepo, wafupi kwa warefu, wanene kwa wembamba, weusi kwa weupe, ili watiwe chapa kwenye paji za nyuso yao, manake awanunue. Na lengo ni nini? Wamwabudu yule mnyama, na ambaye atakuwa hana hiyo chapa, tumeambiwa hatauza, hatanunua. Bali yule mtu ambaye hatauza wala hatanunua, lengo ni afe, ili ule ufalume ubaki unateswa na kutawaliwa na falme za giza. Lengo ni nini sasa? Biblia inasema kwenye 18, ili moyo wa wenye hekima na wenye akili wazihesabu hizo namba 666. Huwezi kunielewa leo kwa sababu zinakuja hata miaka 10 haipo. Tutachapa hizo chapa hapa, chapa sura, chapa chapa, lengo utambulike. Bwana asifiwe. Kazi sawa, lakini una hiyo chapa au alama? Kama hauna uwezo wa kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huo wakati Yesu yuko anarudi duniani, lengo ni kuwakomboa wanadamu na ulimwengu wako. Nimekuja kuzifundisha hizi alama na huu muhuri uweze kuelewa umuhimu wa kuyagundua haya mapema. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikimbia chuo cha Biblia. Unafikiri kwa sababu gani? Mimi nimeenda chuo cha Biblia nikakimbia. Nilifundishwa kitabu cha Ezekieli na cha Ufunuo wa Yohana. Niliacha kufuata mambo ya kufundisha Biblia. Nisivisome hivi Biblia. Vinatisha, huwezi kutafuta hela. Bwana asifiwe. Kama unabisha wachungaji hao wanaelewa. Huwezi kutafuta, huwezi kuoa.
Huwezi kutamani uzae ukisoma hivyo vitabu, lakini ndio vitabu vinavyotufundisha kweli itakayotutokea hata kama tutakwepa. Alama hizi zinatumika. Watu mnaendaga Kariakoo, huwa mnakuta kuna vibao vimeandikwa, si ndio? Usivute nini? Ukivuta kinachokuta ni nini? Unaambiwa zima simu hapa, sijui ni railway, si ndio? Umekuta hizo alama, usikatishe reli, inafanyaje? Hizo si alama za kukujulisha wewe hapa ni hatari, hapa ni salama. Hizo alama waweza kuzitumia sasa kama ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asinitabishe kwa maana nimezitwaa chapa. Sasa ulimwengu wa roho ndio nimezungumzia, pande zote mbili wanazitumia. Shetani tumia hizo alama kukunyanyasa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Utatafuta, utafanya kazi, kipato chako utaweka kwenye mikono iliyotoboka toboka, licha ya utoi zaka, licha ya nini, umetiwa alama. Uwe na kiburi katika Kristo, usiyapate manono ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miongoni mwa watu ambao, kwa mfano mimi hapa nilipo, kuja kanisani ni neema, siku moja moja kuja kanisani ni neema. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na yote hayo, ninayoyajua ni machache, nisiyoyajua ni mengi. Natamani kuwepo kwenye mafundisho, kwa sababu huu ulimwengu tulionao ni ulimwengu wa shida mno. Huu ulimwengu tulionao ni ulimwengu mgumu mno. Vijana tunapiwa alama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye hatendi dhambi, tunatenda dhambi. Inawezekana ni alama tumepewa. Kila atakayeniona tuajue huyu ni wa kutapeliwa, huyu ni wa kuchunwa, huyu ni wa kurudi nyuma, huyu ni wa kutokujenga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni alama.